Vice versa. Wanaohangaika sana kutafuta maisha, makuhani na wafalme, watumwa, wapagani wana enjoy life. Inabaki nini? Ni utekelezaji. Kila mtu anakaa kwenye nafasi yake. Na sisi ni wafalme. Tukitamka tunaweza tukayapanga mapepo kwenye mstari, tukayambia kaa chini, yakakaa; tembea mbele, yakatembea; potea, potea. Ni kanuni za kifalme, lakini kituko. Hemsema kituko. Hivi tatizo liko wapi?
Kujitambua.
Hata wanaovutia, cheki mwenzako, mwambie ndugu. Hey, yaani ukuta wamechoka choka. Mlango wa 4 mstari wa 20, yani mstari wa 13, 4:13. Kitabu cha Wafilipi 4:13. Message yangu ni ndogo sana, inaitwa NAYAWEZA. Basi, nayaweza. Sasa unisikilize kwa sababu nitaongea ili nikusaidie kunielewa zaidi. Anasema ninayaweza katika Aha. Message yangu fupi sana, ninayaweza. Basi. Nayaweza. Hebu sema nayaweza. Baba, usinione hivi, naweza. Usinidharau, ninaweza. Usinione nimetulia, ninaweza. Usinione sio. Nani amewezwa? Nani anaweza? Tunazo nguvu kwa sababu ndani yetu kuna uwezesho. Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Niende taratibu sasa, maana najua darasa langu hili lina wanafunzi wa aina zote, speedy and slow learners. Nataka nimkute kila mtu atoke na ujumbe wake. Nisikilize. Najua najidhibiti nisihubiri. Anasema hivi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tulia kidogo hapo. Ninaweza. Hata kutulia ninaweza. Kwa siku moja niliwahi kuhubiri mkutano wa nje akiwa kijana, nikamchomekea mkutano wa nje, wakaokoka, akaweza kuhubiri kama mwinjilisti. Ilikuwa inafanana fanana. Wakasema inawezekanaje? Matangazo yamependekwa sura yangu, mhubiri mwingine. Akasema lakini wanafanana fanana, wanaweza hawa watu. Nini kinasababisha ushindwe? Nini kinasababisha mambo yasiende? Kwa nini watu hawawezi? Nini? Mitizamo. Mitizamo. Kaambia acha kusema mambo ya kijinga. Alikuwa anawakatalia mabinti kwamba eti hawawezi kuokoka mpaka waolewe. Kama huna akili, huna adabu, unatudhalilishia dada zetu. Wadada, kwa nini mpigi makofi? Mimi nawapigia. Nikamwambia wawa wanaweza kushinda dhambi hivyo hivyo. Nikamwambia acha kuwadhalilisha hawa, wanaweza. Walioshindwa wameshindwa, lakini wapo wanaoweza kusimama na Mungu kwenye maisha haya haya. Akashangaa. Akasema kwanza Vijana wengi hamwezi mkaokoka, huna adabu. Hapo ndio umegusa kubaya. Unaongea na mtu aliyeweza. Wengine mna viprogram ambavyo havitumiki kwenye maisha ya wokovu, ndio mnaviapply leo, ndio mnaotutia aibu. Njoo nimeweza kumwambia unatembea na program gani? Hamjambo. Una program gani? Paulo alipokutana na Yesu anasema yale yaliyokuwa hayawezekani. Mnanielewa? Anatizama mambo aliyoshindwa, mambo yaliyomvurugia kuweza kwake, kumjua Mungu kwake, akasema oh, tangu nilipokutana na Yesu. Ulipompokea Roho Mtakatifu, umegundua nini? Ulipoanza maombi ya kunena kwa lugha, uligundua nini? Mungu ameinstall programu mpya, na hii programu imeandikwa I can, ninaweza. Programu imeandikwa version hii. Hii programu inaitwa Nina
Weza.
Amen. Inaitwa nini hiyo? Programu Yesu alizoingiza kwenye maisha yetu inaitwa Nina. Tikisa mtu pale mwambie imo. Inaitwa programu mpya, New Life in Christ program, Nina yaweza. Nina. Malizia, nina. Nikitembea, nina. Nikikaa, nikiomba. Ni kwa sababu gani? Kuna ka program kameingizwa ndani, kameandikwa. Mwenye programu ni nani? Naongea na mabinti wa namna gani? Naongea na vijana wa namna gani? Naongea na wamama wa namna gani? Naongea na wababa wa namna gani? Kama tunayaweza mambo yote, tunaweza tukamshangilia, tunaweza tukaipokea, tunaweza tukamwambia oh, tunaweza. Paulo anasema hivi, vingine ni vipya lakini ni feki. Kwani feki ni mnafikiri ni used? Hata imekuwa. Ai, naongea na mtu hapa. Anasema hata imekuwa mtu akiwa kwenye program. Tutarajie nini? Kuweza. Hamjambo. Tuamka namna hii kidogo. Wanaoweza. Hebu mtizame huyu jamaa yako jirani huyu anaye anamuuliza, ase. I say. I say. I say. Woo. Unaweza. Unaweza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya program. Watu ambao hawawezi, hawajaingia kwenye program au wana fake program. Kwa mnahangaika, kumbe ile ni kupiga chini. Mnaivuruga ile system yote, mnaifanyia formatting, nyingine inagoma kwenye kuformat. Mnafanyaje?
Inagoma kuskani hujui kuformat.
Ikigoma kuformat na kuskani, piga mbali, ni scraper. Piga mbali huko, tafuta programu mpya, tafuta mashine mpya. Hamjambo. Kwa kanisani ukikuta mtu anaonywa mara 10 mara 5, piga chini. Ili ile program kwa sababu ina virus. Inaweza ikaharibu wengine hata kwenye mtandao, kwa sababu hii iko shida, tunaipiga chini, ndio maana kanisani huwa tunawa terminate watu kwamba sasa bwana katafute mahali ambapo watakukubali wewe kwa design hii. Sisi huku tunahitaji watu ambao wako ndani ya program. Kwa hiyo ukikiliki tu hivi mambo yanajipa. Ti ti ti. Mcheki mwenzako. Mwambie wewe ni ka icon ka Yesu. Shandara bakororo. Program zikikaa vizuri, hata maombi si shida. Ikigusa tu ti robo shakala robo shindere. Program sio zile mpaka upige header kama haya migari ya zamani ambayo ni ya kupiga header maji fomu niliyakuta zamani. Yaani hamjaiona migari haipigi starter. Mnahangaika mnalitegeshea kwenye kamlima, mnasukumiza dereva amekaa standby.
Na kigingi.
Na wameweka na ligogo kule nyuma kwamba linaweza hata breki halina. Tunahitaji Wakristo ambao ni auto. Ni auto. Wakiingia kwenye uwepo, yaani mkija kwenye ibada ni auto. Kwa kuwa wako ndani ya Kristo. Tuyaweze mambo yote. Naomba nikusaidie hapo afu mimi niwaache. Nimesema somo langu linaitwa Naweza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya program anaweza. Na programu yetu imeandikwa nayaweza mambo yote. Kwa nini uyaweze?
Katika yeye.
Huyo yeye ni nani?
Yes.
Kwa maana yake unapokwenda kwenye utendaji, uwezeshaji si wa kwako, kuna backup.
Anayekutegemeza.
Oh, yeah. Mtegemezi wako ili mambo yaende
Yupo.
Yupo.
Ndio.
Yupo mfariji, yupo mfariji Roho. Aha. Yuko nani? Anaitwa nani? Kama yupo. Jamaa Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu ni nani? Kama tuko kwenye program na Bwana mwenye program tunaye, tuna wasiwasi wa kukosea? Oh! Tuna wasiwasi wa kufeli? Kwa nini tusifeli? Ni kwa sababu mwenye program yuko ndani yetu. We are more than conquerors. Ni washindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu mwenye kutusaidia hayuko mbali nasi, tunaye ndani. Oh, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, nayaweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema nani mtapokea nguvu?
Tunazo.
Nani atapokea? Nani anatakiwa apokee? Hapana, ni mimi. Nani anatakiwa apokee? Mimi. Nani anatakiwa awe na nguvu? Mimi. Ni mimi, sio wewe. Hebu wote ninyosheni mkono. Nani anatakiwa apokee? Nyie hamunitii. Nani anatakiwa apokee nguvu? Mimi eh? Hapana, nani? Mimi. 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 Waweza ni nani? Anayetakiwa awe mshindi ni nani? Nani awe ni overcomer?
Mambo yote katika yeye anitia. Anayeweza ni nani? No, nayaweza mambo yote katika yeye anitia. Unaweza. Kwa nini? Kwa nini? Yuko anayelinda ile program. Unajua mlinzi wa program ili isiwe hacked, isiwe ikavurugwa, ni Roho Mtakatifu. Oh, wokovu wako unalindwa na nani? Wokovu wetu una security. Uwezesho wetu umewekewa security. And the security passcode is Holy Spirit.
Amen.
Woo! Pin code imeandikwa Holy Spirit. Na ukibonyeza kama hauna spiritual fingerprint, hai display, haifunguki. Kama haiti inakwambia wrong pattern, try again, jaribu tena. Unajaribu kubadilisha password, unaandika dini, ikamwambia wrong pattern. Mwisho wanasema tunakufungia kwa muda, maana inaonekana wewe sio user, sio mtumiaji halali wa hii. Hawa wanataja magari, sisi tunataja jina la Bwana na tuna password ya kufungua vya mbinguni kuja duniani, na tukisha vifungua matumizi. Haleluya. Natengeneza sentensi ambayo imekaa kwa kukumbukwa. Mungu hahitaji watu kanisani ambao mnahitaji useful Christians. Mnahitaji Kiswahili kizuri, useful Christians. Mungu hahitaji Wakristo ambao sio bora, anataka Wakristo bora. Na ubora wa kitu ni uhitaji vile kinavyohitajika na wakati kinapohitajika na nani anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikuulize, uthamani wako ni matumizi Mungu anayokutumia, wala si vile ulivyo. Kama huna faida kwenye huu ufalme, usione matatizo kuomba Mungu utangulie. Hamjanielewa wapenzi katika Bwana? Hamjanielewa na wazee wanacheka. Yaani iko namna hii. If you are useless, kama wewe huna faida, huna matumizi kwenye ufalme, tuelezane ukweli. Hivi unakaa kufanya nini? Sifa, wakati hujaharibika sana, omba utangulie, tutakukutaga huko. Jamani, hivi mnajua mimi nimeongea kihekima. Yaani ni kwa kukusaidia. Hivi kama wewe kila siku unanusurika nusurika kwenda jehanamu, kwa nini usibadilishe maombi ukajitakasa kwamba Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu, usije ukaniacha hapo tena, nichukue majira haya nikiwa niko vizuri. Mnaonaje hilo? Limekaa vizuri? Hivyo kila wiki ni kunusurika. Hujioni kama vile unaweza ukaangamia. Kwa nini usijitakase ukawashirikisha wachungaji hitaji hili zito, kwamba watumishi wa Bwana, ninavyoona hali inavyoelekea, Naweza nikaukosa ufalme. Muombeni mzee arekebishe kalenda ya kuniita ili niwe salama. Hiyo nayo ni hekima, kuliko ukae tu halafu uende jehanamu. Mnafikiri mtawaombea watu ili wawahi wengine? Ndio maana kuna watu wengine usisikitike mtu kawahi. Unajua mara nyingi tunaombaga tunaona sijui kafa akiwa mdogo. Ndugu, angekuwa mzima, angekuwa mtu mzima, mkini wangeshatibuana na Mungu, Mungu akaona univune hapa ndio yamekaa vizuri akavuna. Ndio unasikitika, yani kijana alikuwa bado nchi inamhitaji, mbingu zimeshamchungulia zikaona huyu future of your, tuchukue hapa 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 ametengeneza. Hiyo nayo ni hekima. Lakini watu ni wabishi kwenda mbinguni. Mtu ni ya kufanya nini? Oh, tawi lizalo linasafishwa, lisilozaa. Sasa usisubiri kukatwa, ukishasafishwa tafuta kwenda ghalani mwenyewe. Naomba niweke ghalani mapema. Hamjambo. Hata wewe kama program zote zimekufa, uaminifu virus wamekula, maombi huwezi, kuhubiri ndio nasema mimi nitawaombea kanisani. Kanisani ukija unasinzia mwenzetu. Kwa nini tusibadilishe maombi ili tukusaidie uende kwa amani, uwahi ghalani? Haleluya. Naomba nimalizie hapo. Anasema ndani yake tunaishi na ndani yake tuna uzima tulionao. Yesu anapenda programu tulizo nazo ziwe na matunda. Anataka ukipita aone matunda. Anataka akidisplay kama hakuna uaminifu, akija kanisani akute uaminifu. Ndio viprogramu hivyo ameweka vitu vinatakiwa vionekane. Paulo anasema ninayaweza. Kwa nini anaweza? Kuna programu imeingia. Oh, Yesu akasema mtapokea nguvu. Maana yake mtapokea program. Wakati dunia inashindwa, ninyi mtakuwa ni washindi. Wakati watu wanalia, ninyi mtakuwa mnacheka. Wakati wanaomboleza, ninyi mtainua vichwa na kutizama wokovu wenu. Paulo programu ilipoingia, namaliza kwa maneno haya, anasema hivi, anasema sio mimi,
Ninayeishi.
sio
Sio mimi.
ni nani?
Ni Kristo ndani yangu.
Na amewekeza vitu vyake, sio mimi. Ni issue ya program tu.
Ndio.
Kaweka vitu vyake kwenye hili lihadi body. Kawekeza tu kwenye hili hard board. Nikipita hivi ala ni box tu, ila ukitaka kuona mambo bonyeza.
Likashe.
Hey, hey. Kikitokea kipepo ndio utagundua kwamba nina programu hiyo ya kuyatoa imewekwa ndani, imetulia tu. Imetulia, inasubiri mtu aguse. Kuna vitu haviwezi vikatokea mpaka tusababishe. Namaliza kwa maneno haya. Wewe ni msababishaji wa mambo ya kimungu, wa matendo ya kimungu, wa nguvu za kimungu kwenye maisha ya wenye mwili. You are the carrier of the anointing of the Holy Spirit. Ni mbebaji wa vitu vya kimungu. Wewe umebeba dhamana na nguvu na uwezo wa kimungu. Achilia Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Usiminye Roho Mtakatifu wala usiminye minye mambo. Unataka kuona wagonjwa wanapona? Wangapi wanataka kuexercise?
Hujaponya mwenyewe unajua mimi kwa heri silaumiwi. Sasa Wakristo ni waoga. Ndio maana hata watoa pepo kanisani wanasema, "Pastor, na mgonjwa." Wewe hiyo program ya kuponya haija Yesu aliifunga. Ameweka kila kitu ndani yetu. Ukiona mgonjwa nini? Swala la uponyaji yeye ndiye anayeshughulikia. Sasa kama hiyo program ameiwekea password kidogo kwa sababu ya matatizo yako ya kiburi, wewe tulia. Ukibandika wa kwanza, wa pili, hawainuki wala hawasemi najisikia nguvu ya Mungu imenitikisa. Basi wewe nenda kama mzee, hii program vipi? Kuna virus wamekula. Tuinstall upya. Tukiwa waoga hatutaona matendo makuu ya Mungu. Tusipochukua hatua, chochote Mungu alichokileta ndani yetu kinahitaji muda wa kukitendea kazi. Mungu anataka tutumie kwa viwango vingine, kwa kuwa tunaweza.
Amen.
Mungu anataka kutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa kuwa una. Na Mungu akubariki. Naomba usimame kwa miguu yako. Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, msinisumbue tena, hautapitia hapo tena. Kwa nini? Kuna kutiaye nguvu. Weka mkono wako kifuani. Sitakuuliza tena, niwezeshe. Kwa nguvu ya kukuwezesha, mwambie niwezeshe. Niko tayari. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Mwambie weka kitu kipya. Weka program ya kwamba mimi naweza. Jesus. Mwambie weka program ya kwamba mimi naweza.
Ya kwamba mimi naweza.
Anza kuomba sasa. Watumishi tuombe mara moja. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Yaani ukiomba vizuri Roho Mtakatifu anaingilia na mpaka mafuta ya uwezo na nguvu.
Yesu umeshinda,
Natamka kwa mamlaka ya Mungu wa mbinguni. Out devil. Tunainstall program za uwezo. Kila unclean spirit, I command you out from her.
Katika wewe.
Hakitakuwa cha kawaida, maana kitaatamiwa na Roho Mtakatifu na kitaitwa mwana wa Mungu. Wacha Bwana akuatamie, vizaliwe vitu vya